I need your spirit.
Alifanya Collo akaniacha.
Please, Toto kuja. Toto, Toto, ana Collo atakuja.
Alifanya Collo niliyempenda sana akaniacha. Sio huyu.
Ana makosa, Collo ndiye ako na makosa. Tafuta Collo, Collo ndiye ako na makosa, si mtoto. Mwachilie tafadhali. Mwachilie tu, mimi nakuomba mganga, mudaktari. Please, Toto, Toto kuja. Toto. Ai! Eh. Father Lord, may you intervene your spirit, Jehovah Father. I pray, Jehovah Lord, may shushe, shushe.
Siwapei mtoto huyu.
Yeah, so guys, hello, hello, hello guys, hello everyone. Hope mko salama, hope mko fiti na wasalimia in the name of Jesus. Hope day yenyu inaendelea poa. Mimi niko salama lakini siko salama sana, napambana, Mungu anatenda guys. So welcome to this amazing channel. Of course, is your guy Man Jeff alongside Tonny. So guys, the situation here yenye imefanyika, it's an emergency guys. Yeah, you'll have to understand. So I want to first of all thank you guys. Before niendelee, let me pray. Our Father who art in heaven, we thank you for this day, Jehovah Father. We thank you for protecting us. We thank you for your guidance, Jehovah Lord. As we go for this mission, Jehovah Father, I pray that may you make it successful, Jehovah Father. I pray that may you make it a good one, Jehovah Father. I pray, Jehovah Lord, because that is your son and not I pray this word, pray, trusting and believing. Amen. So guys, yeah, so welcome to this amazing channel manze. I'm sorry naongea mbio mbio, naongea na haraka haraka because situations here are not good. Situations here are not perfect. But I know we are going to win. I know we are going to emerge victorious. Guys, the situation that has happened, ni mtoi tulimwacha daycare and imekuja news imekuja that amepotea. News imekuja amepotea, na tulikuwa na Man Collo. So the moment tumesikia tu news, Man Collo aka oh no, Tonny aka nini amekuwa like amedisappear and then mtoi hapatikani. So guys, mimi as per me nimekimbia as per instructions, nimekimbia nitafute mtoto, nimtafute ile base ya the first base tulikutana na naye, niangalie hapo, niende niangalie huko kwa zile vitu zake za uchawi because the baby is now at risk because sijui hata amevanish aje. Okay, I'm not so sure kama nienda amemchukua, but we are going to first of all check that place, ndio baadaye tuangalie huko kwingine guys. So continue praying guys, continue praying for us, continue praying for yourself, for your neighbors guys, and if you not subscribe guys, also continue supporting because sijui hawa watu wajalinda mtoto juu tukuwapea pesa ya jana ya leo ama ni nini. But guys, continue praying for us. Wacha mimi niendelee nione vile kama niendelee kuangalia angalia. Niendelee kuangalia angalia. I just pray to God to kuwe successful. Yeah, to kuwe successful. And then there's something I wanted to tell you before niendelee. Inakataa kutoka, but guys, there's something, just kitu tu naweza waambia tu guys, like every disadvantage in your life, God can use it as an advantage to your greatness. Every disadvantage guys, God, you can use it to your greatness. Always, don't always, yani every disadvantage, what I mean, unaona kama mtu kama Esther, Mungu alitumia urembo wake kueneza greatness yake. David, nani, the sling that David used, God used it as an advantage ya kumaliza Goliath. So guys, every disadvantage in your life, every situation, it doesn't matter. God can use it as an actual mercy to you. God can use it as an actual mercy to you. Yeah, there's an example like Moses. Moses, the road turned into an amazing thing. Yani an amazing thing. Yani hiyo road yenye alikuwa ameibeba tu hivyo, si ndio ilifungua, ilipoja maji ikafungua. So God, Mungu huwa anakuja in any way. Mungu huwa anakuja in many ways guys. So everything in life, every disadvantage can be an advantage in life. Because I received an by there received a, inaitwaje, a testimony. There's a lady, okay, it's something that really happened last year but one, that hakuwa amesoma, alilelewa na stepmother, so hakuwa amesoma vizuri, but through God's grace akapata kazi huko Dubai. After alipata kazi huko Dubai, so you know ni pesa, it's just little money, but alipata kazi huko.
So alaye alikuwa mtu wa kutweng because hakuenda through education. So ile mtu wa kushema na ni Mkikuyu. So one day tu akiwa kwa hoteli akasemanga tu haro haro, and then it happened that mtoto wa nini Putin, the President Putin wa that time alikuwa anapita akasikia hiyo accent, akabambika nayo and akasema ati this lady will be serving me anytime I enter in this hotel, si ndio? Na hivyo tu ndio every time alikuwa akimserve alikuwa anapewa like every time alikuwa akimserve anapewa $1500, eh? So guys, hivyo ndo Mungu akafungua akachukua hiyo disadvantage yake yenye watu walikuwa wanamchekelea nayo yenye akasema haro watu wanapasua, akaamua kumtendea mema, akaamua kumtendea mema. So guys, I'm just teaching you to nikisonga because it's a message that I wanted to pass for you before tuendelee. Yeah, so let's always have actual mercy, just and continue having a loving heart because it's called actual mercy. There are some things that are happening in your life because you have actual mercy, like because huwa unasaidia maskini, huwa unasaidia the needy, huwa you give advice to those who are wako hearted. You always, yani some things happen in your life because of giving, some things happen in your life because of kukuwa na roho mzuri, kusaidia ule maskini. So acha niende niangalie mtoto. So guys, I hope you have learned something. Let's continue praying for the baby because it's at risk now, si ndio? Yeah, wacha tuende tuangalie hiyo base ya hapo. Yeah, so guys, huku na vitu ni chafu chafu. So acha tuende tuangalie base ya hapo guys. Acha tuende tuangalie base ya hapo. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Njia ziko wapi sasa? Je, njia ziko wapi? Huku. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. So guys, just pray with me, be with me in this because it's not easy guys. The life of the baby is now at risk. Eh? Unajua ukipigiwa tu simu. The good thing I thank because the moment umepigiwa simu, the vessel amechukuliwa. So I know everything is going to be okay. It's going to be protected. It's going to be protected. It's a very sad news, but I know and I believe mtoi atakuwa protected katika jina la Yesu. Ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu. Yes, I'm there. I'm there. Manyonde tu ndo sina. Napatana nazo. Mungu wangu hata. Blood of Jesus, blood of Jesus. Father Lord, I pray, Jehovah Father, then may you protect me, Jehovah Lord. Protect, ouch, shindwe. Every situation, kwenda kabisa. Every situation, I call upon you, Jehovah Father. I call upon you, Jehovah Lord. I call upon you, Jehovah Lord. I call upon your mercy, Jehovah Lord, for protection. I call upon your mercy for protection, Jehovah Father. Guys, hapa sioni kitu. I'm seeing nothing here. I'm seeing nothing here, guys. Sioni kitu chochote hapa, but I believe the baby will be protected in the mighty name of Jesus. I believe the baby will be protected. I believe. Sioni chochote hapa. Let me run to the other side, guys. Guys, just continue being with me. I must check there first. Let's continue being with me. Let me run, guys. Hey, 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 hey. We will not allow that to happen. We will not allow that to happen. We will not allow that to happen. Ouch. Hata vitu zikinikata aje. I will run. I will not allow that to happen. Nani? Mimi sita allow hiyo happen. I will not. I will not allow that happen. I will not allow that happen. Father Lord, I pray that you protect the baby. I pray, Jehovah Lord, that wherever the baby is, Lord, I send your power of protection.
I send your power of protection, Father. I send your power of protection. I send your power of protection. Mimi sitalala. I will run to save the baby. I will run to save the baby. I believe the baby is protected. Protected. Hey. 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 I will not. Tutakubali hiyo ifanyike. Tutakubali kila roho za uganga nazikemea. Kila roho za uchawi nazikemea. Kila roho za uganga nazikemea. I will not allow that to happen. We will not allow that to happen. I know we are serving a living God. I know we are serving a living God. I know we are serving a living God. Eh? Nakaa ni kama mwindaji. Natembea kwa bush lakini I know the Lord will do it. I know one day, one day we shall serve kwa meza ya Bwana. We shall serve in the tables of kings. It doesn't matter when ati we are fighting in the jungle. I know one day, kuna nuka. We shall sit. We shall sit in the high table. I know one day. I know. Let's continue fighting. Let's not give up. Let's fight to enter the kingdom of heaven. Mimi hata sijali. I must check kwanza nijue nini inaendelea. Yeah, because that's the first thing, guys. Ama nyi mnaonaje? Because yeye tu ndo alikuwa anataka kumsacrifice. And that you can just predict because the leaders have been here say hakuwa anapatikana. Hakuwa anapatikana. Eh? Hakuwa anapatikana. So you can just tell. You can just tell by that. Eh? You can just tell by that. I believe. I believe. I believe. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Kila roho za uganga nazikemea. Father Lord, as I want to pass this place, Jehovah Father, if it is the work of the devil, Jehovah Lord, I dismantle every witchcraft. I dismantle every witchcraft. Natakasa hii place katika jina la. Thank you, Jehovah Lord. Thank you, Jehovah Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Guys, nimefika. Nimefika nearer that place. Nimefika nearer that place. Please, please, just pray with me. Just pray with me. Let me just put a final prayer. Let me just put a final prayer before tumalizie. Oh Father Lord, I pray, Jehovah Father, that may you protect me, may you be with me, Jehovah. May you protect me, may you be with me, Jehovah Father. In every situation I put your hand, Jehovah Lord. I pray, Jehovah Father, that may you be with me, Jehovah Lord. And I pray, Jehovah Lord, I put that baby, Jehovah Lord, unto your mighty hand, Jehovah Father. I pray, Jehovah Lord, that may you be with me, Jehovah Father. Oh, Jehovah Lord, I speak your fire upon this place, Jehovah Father. Natakasa hii place katika jina la Yesu. Every work of the devil, I dismantle it, Jehovah Father. As I'm going to take a visit to this witchcraft place, Jehovah Father, I pray that may I step there with the Holy Spirit, Jehovah Father. In the mighty name of Jesus Christ, I pray, trusting and believing. So guys, be with me. Make sure you just any, yani, I need your prayers right now. The only thing is your prayers I need. Hey, the only thing is your prayers I need. I only need your prayer. So guys, I just need your prayers. I just need your prayers. I also need you to pray. Just pray for purity, because whatever is taking place, I know is the work of the devil. Sikupenda kwake. Let me try and zoom that place. Nione kama kuna dalili. Jaribu nione kama kuna dalili yoyote, guys. Guys, I'm seeing something. Naona tu vitu nyeusi nyeusi. Sijui kama hapa kuna watu. I don't know if here there is people. Father Lord, naomba ushushe spirit yako, Jehovah Father. This is the time to send your spirit, Jehovah Father. Haya, naona mtu akimove move. Naona mtu akimove move. Acha nikaribie. So guys, pray with me. Pray with me. Oh, la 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 la. Hey. Yes. Oh, orie. Mbolambwena. Eh. Mbolambwena. Iriyo nade. We. We. We nungulia e. Muga mu shindwe shindwe. We mugumu muganga. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina. Unafanya nini na mtoto wewe? Unafanya nini na mtoto?
Unafanya nini na mtoto? Toto kuja. Toto. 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 Wewe hey. Father Lord, I pray Jehovah Lord that may you send your intervening spirit.
Ni nani huyo?
May you send your intervening spirit.
Nani huyo?
May you send your Hey!
Who is that? Nani huyo?
Ouch.
Nani huyo? Nani huyo?
Ah, we, please, wachilia mtoto tafadhali.
Mtoto ni wangu.
We, mtoto si wako, ume confuse.
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Ona, please, wachilia mtoto.
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Is that name belong to you? Ona hata nalia. Wewe unataka kufanyia nini mtoto?
Niliambia Kolo.
Please, mwachilie tu.
Mtoto huyo nataka kumtoa kama kafara.
Hey. Ona.
Mtoto huyo alifanya nikamtusi babake.
Ona. Ouch.
Mtoto huyo alifanya nikamtusi Kolo.
Ah. Sikupe, wachilia mtoto, mtoto ana makosa. Mtoto ana makosa yoyote. Mtoto ana makosa yoyote. Wachilia mtoto. Mtoto ana makosa yoyote.
Mtoto huyu nataka kumtoa.
Hey.
Nataka kumtoa kama kafara.
Toto kuja, Toto kuja. Toto.
Mtoto huyu nataka kumtoa.
Toto amka tuende. Toto.
Mtoto huyu anataka kunisumbua mimi.
Father Lord, may you intervene through. I need your spirit.
Alifanya Kolo akaniacha.
Please. Toto kuja. Toto.
Alifanya Kolo niliyempenda sana akaniwacha.
Toto ana Kolo atakuja.
Mtoto huyu
Ana makosa. Kolo ndiye ako na makosa. Tafuta Kolo. Kolo ndiye ako na makosa, si mtoto. Mwachilie tafadhali. Mwachilie tu. Mimi nakuomba mganga, mudaktari. Please, Toto, Toto kuja. Toto. Ai! Eh. Father Lord, may you intervene your spirit, Jehovah Father. I pray, Jehovah Lord, may shusha malaika wako sasa hivi.
siwapei mtoto huyu. Siwapei mtoto huyu.
Shusha malaika wako sasa hivi.
Achana na mtoto wangu.
Shusha malaika wako sasa hivi.
Mtoto huyu ni wangu. Mimi ndiye nitaamua nitakachomfanyia.
Shusha malaika wako sasa hivi, Jehovah Father.
Nitakachomfanyia mimi ndiye nitaamua.
Naomba ushushe malaika wako.
Achana na mtoto wangu.
Shusha malaika wako. Oh, Father Lord, I need your spirit.
Achana na mtoto wangu.
I need you to intervene through Jehovah Father. I need you to intervene through Jehovah Lord. May you intervene through Jehovah Father.
Nataka Kolo anapoenda ananikumbuka mimi.
May you intervene through Jehovah Lord. May you intervene through Jehovah Lord.
Nataka Kolo anapoenda ananikumbuka mimi.
May you intervene through Jehovah Father. May you intervene through Jehovah Lord.
Mtoto huyu nitamtoa kama kafara.
Usimtoe kama kafara tafadhali.
Mtoto huyu. Mtoto huyu.
Please, please relax, please. Please, tunaweza ongea. Let me tell you, let me tell you. Mtoto wa Kolo ndiye ako na makosa, si mtoto. Tafadhali, you should look for the nini. You should look.
Ona jinsi ambavyo utakavyomfanyia mtoto huyu. Ona jinsi ambavyo,
Please, please don't do that, please. I beg you, please. Please, aki tafadhali tu. Mimi nakuomba. Nakuomba nungulia eh. O kula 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 kula. Unasikianga lugha gani?
ona jinsi ambavyo utakavyomfanyia.
Ah. Kai. Akiwacha, please relax. Tunaweza ongea, that's the reason to why I'm here. Nimekuja hapa tuongee. Basi mimi nichukue, wachilia mtoto alafu nikuje hapa. Wachilia mtoto. Please, toto kuja, toto.
Kwenda huko.
Toto amka.
Mbwa wewe.
Acha. Toto wacha, wacha.
Walk. Walk.
Kai Mungu wangu. Sasa please kuja baba, come, come. Amka baba ukuje. Yes, kuja, kuja baba. Kuja. Baba kuja.
Kaa hapo.
Come. Umwachilie alafu nichukue mimi.
Kaa hapo. Mimi ndiye mamako.
Mwachilie unichukue mimi.
Mimi ndiye mamako.
Mwachilie unichukue mimi tafadhali.
Toa huyu mtoto kafara.
Mwachilie unichukue mimi. Aki, eish, please, please, please. Please, we can talk. Tunaweza ongea please. Ejokon ni ngachie. Ona, we can talk please.
Walk.
You know, you, hey.
Jinga wewe.
Wow. Oh, please, may you send your, ona, kuna mtu ona, muachilie alafu nichukue mimi. Mwachilie unichukue. Toto kuja.
Ah!
I will I, na, aish. Please, please, please. Please. Please, please, please. Na, nimekubali, sawa, nimekubali. I will replace the baby. I will replace the baby. I will replace the baby.
Sitakupea mtoto huyu.
I will replace the baby.
Unaona mtoto huyu?
Aki please, mimi nakuomba tu.
Huyu mtoto wangu.
Toto.
Ni mtoto wangu. Na mimi nitaona kile ambacho utakavyomfanyia.
Toto, Toto, Gideon kuja. Kuja baba, kuja. Thank you, Jehovah.
Don't dare do what you want to do.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Don't dare.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Don't dare do what you want to do.
Blood of Jesus.
Wewe ni nani? Wewe ni nani unaniambia?
Jeff, take the child.
Unaniambia nini?
Please the child, kuja.
Jeff, take the child.
Kuja, kuja baba, kuja baba tu.
Unaniambia nini?
Mwachilie.
Take the child, Jeff.
His hand is ouch.
Unaniambia nini wewe?
His hand is shocking, is shocking,
Unaniambia nini?
Take the child, Jeff.
shocking. Baba kuja. Yes.
Unaniambia nini wewe?
Take the child.
Yes, yes, yes. Ouch. Ouch. Ouch, ouch. Achilia mtoto. Achilia mtoto. Baba kuja. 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 Yes. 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 Ouch. Baba kuja. Kuja Kuja baba.
What kind of human are you?
Kuja baba. Kuja baba.
What kind of
I
Nirudishie mtoto
human
love you baba.
wangu.
are you?
Mungu anakupenda, sawa?
Nipe mtoto wangu mimi.
Mungu anakupenda.
Jeff, I'm sorry to be late.
Yes. Yes.
I was in a battlefield still. I was still in another battlefield, which was too tough.
Yes. Yes. Pole baba.
But now I'm here.
Yes, pole baba, sawa?
Niregeshee mtoto wangu.
Nitamchapa.
Jeff,
Wewe ni nani?
Mungu atamchapa.
we have to do this once and for all.
Yes, yes, please. Yes, please.
We have to do this once and for all.
Niachie mtoto wangu.
If you don't change, then we are going to destroy you.
Kaa pale.
We are giving you time to change. If you don't change, we are going to destroy you.
Wewe ni nani?
Kaa hapo.
That is not the kind of human that you should be.
Wewe ni nani? Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini wewe?
That is the only child that you have.
Huyo ni mtoto wangu. Na mimi ndiye nitaamua kile ambacho nitamfanyia.
If you could recognize the baby as your child, and then why do you want to sacrifice the child?
Ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu.
Jeff, are these the kind of humans
Yes. Please.
that we have in this world?
Please punish this evil woman. I'm tired of, even finish her if you can.
Jeff, where you left the child,
Because is he want. Yes.
she used the black magic and drove the child from that place. And she wanted to sacrifice the child. She could not sacrifice the child right now because the time was not there. She was going to do it today night. Jeff, I want you and Collins to take that child and take good care of the child as we work out this.
Yes. Yes. Yes, please.
This is now personal.
Nyinyi nani mnanisumbua hapa?
Yes, it is very personal. You want to take the life of an innocent baby.
Niregeshee mtoto wangu. Niregeshee mtoto wangu wewe.
It is very personal.
Jeff,
Please deal with her and unfortunately.
I'm still going back to the battlefield.
Yes.
What I want you to do, take that child and run away from this place.
Yes. Yes. Yes.
Nipe mtoto wangu.
Tukuja twende.
Nipe mtoto wangu, mnaninyang'anya mtoto wangu.
Tukuja twende. Tukuja twende.
Run!
Tukuja twende.
Mtoto wangu.
Yes. Tutoke boss. Shingo yangu inavunjika. Yeah. So guys, hey, I want to thank you for your prayers. I want to thank you for everything, guys. At least we are somewhere, at least safe kuko kwa gari, at least nataka tu nione vile nitafanya, guys. So any support, any support in prayers, any charity will appreciate, guys. You can just support with anything because this journey is not easy. This journey is not easy at all. And again, our vessel must, like it's fighting another place somewhere, guys. So I just need your support, guys, because akirudi atakuwa ako weak. So I need your support, I need your prayers, I need your support so that at least our vessel will follow. You help me follow the instruction, guys. Eat well, sleep well, and dress well. At least apate chakula because I know he'll come back so weak, because ameniambia he was in another battlefield. Ni kwa bahati tu ya Mungu, and we thank God for that, for always with us, because maisha ya mtoto ni kitu ya muhimu sana. So I just want to just continue praying for us. Mungu wa bless tu sana kwa wale wenye wata support, for wale wenye at least wafikia kwa moyo, they support with anything, at least mtoi apate vile atakuwa poa, because he need to be protected now. Yeah, thank you so much. No, ndo mtoi yako hapa, at least ametulia tulia sasa, hajashtuka sana. Easier, easier, let me show you. Ako hapa, ndo huyu. Ndo huyu, ndo huyu hapo. So guys, let me just say ni mwema. Kila mtu tu asimame na aseme ni mwema, ni mwema. Yeah, so we like anything tu, Mungu awabariki tu sana. Let me try and fix some things nikingojea the vessel. Yeah.